Ekaristi Takatifu, chemichemi ya uzima wetu. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, wapendwa wana taifa la Mungu, niwakaribishe kwa adhimisho la misa hii takatifu jioni ya leo. Misa hii ni ya pekee kabisa katika maisha yetu kama Wakristo. Leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2021 ni Jumatano ya Majivu. Jumatano ya Majivu ambapo tutapakwa majivu na kuanza rasmi kipindi cha Kwaresma cha siku 40, kipindi ambacho tunaalikwa kufanya toba, kumrudia Mwenyezi Mungu, kusali, kufunga na majitoleo mbalimbali. Niwakaribishe kwa misa hiyo ambayo itaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka wa jimbo letu. Karibuni sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, karibu tuendeshe ibada yetu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na sasa ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Bwana, ulitujalia sisi waumini wako kuanza vita vya Roho kwa mfungo mtakatifu, nasi tulio tayari kupigana na pepo wabaya utujipatie nguvu kwa sababu ya kufunga. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha nabii Yoeli sura ya 2 aya 12 hadi ya 18. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye haghairi mabaya. Nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako, e Bwana, wala usitoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Neno la Bwana.
Yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 6 na aya ya 16 mpaka 18. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aonaye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana.
Msifanye migumu mioyo yenu, msikie sauti ya Bwana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia tangu mwanzo, leo ni Jumatano ya Majivu, Jumatano ya Majivu inayotualika kwa kipindi maalum katika maisha yetu kama Wakristo, kipindi cha tafakari, kipindi cha kuangalia na kuona tumeishi vipi mpaka sasa katika mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu na katika mahusiano ambayo tunafanya kati yetu sisi wenyewe. Tumefanya hivyo kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya kujitukuza sisi wenyewe. Na hivi kanisa linapenda kuweka utaratibu huo wa kukumbuka tulikotoka, kukumbuka mahali tulipo, kukumbuka na kuona ni vipi tunaendelea na safari yetu ambayo hatima yake ni muungano na Mwenyezi Mungu. Kipindi hiki cha Kwaresma kinaanza siku hii ya leo na Jumatano ya Majivu, ambapo tunakumbushwa sisi wenyewe kwamba tu mavumbi na mavumbini tutarudi. Na sasa tu mavumbi na mavumbini tutarudi. Tunarudi vipi na tunaenda kwa nani? Kwamba Mwenyezi Mungu alipotuumba, na ndivyo tulivyokuwa na masomo ya wiki iliyopita kuhusu uumbaji. Mwenyezi Mungu alipotuumba, alituumba kutokana na udongo, na alifanya hivyo bure bilashi, pengine pasipo, na ni kweli pasipo kumwomba afanye hicho alichokifanya. Sasa alikuwa ametuumba kwa matashi yake mema, kutakia mema, lakini bahati mbaya hatukuona na kuzingatia wema huo. Wazazi wetu wa kwanza wakawa wametenda dhambi, na baada ya kutenda dhambi, basi Mwenyezi Mungu aliwauliza, mko wapi rafiki zangu ambao nimekuwa nanyi muda wote huo? Basi ndio wakajieleza kwa aibu kubwa kwamba hali yao hairuhusu kukutana naye kwa sababu wametenda dhambi. Na sasa Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa huruma na rehema hakutaka kutuacha katika hali hiyo. Alitufadhili kwa kumtuma mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo aje kutukomboa. Na katika shangilio, katika wimbo wa katikati tumeimba, tumesali ile Zaburi ya 51 ambayo inatuelekeza tujihesabu vipi mbele ya Mwenyezi Mungu, tutambue na tuone kwamba Mungu ni mwenye rehema, na Mwenyezi Mungu huyo anatufadhili vilivyo, na hivi tukimuomba tutatambua uovu wetu na yeye atatutakasa na uovu huo ambao ni dhambi zetu. Kipindi hiki cha Kwaresma kinachoanza na Jumatano ya Majivu, mwanzoni kabisa ilikuwa ni kwamba maadhimisho ya kipindi cha Kwaresma ilikuwa ni kifupi sana, karibu siku 3 hivi. Lakini tangu mtaguso wa mababa wa kanisa, mkutano mkuu wa mababa wa kanisa wa Nicaea uliofanyika mwaka 325, katokea azimio kwamba kipindi cha Kwaresma kidumu kwa Kwa siku 40 watu tupate muda wa kutosha wa kutafakari, wa kuyaona maisha yetu mbele ya Mwenyezi Mungu, na tumrudie Mwenyezi Mungu, yeye aliye mwingi wa huruma na rehema, atusamehe maovu yetu, tutakaswe na kutakasika. Na hivi kipindi hiki tangu cha Kwaresma ambacho kinaanza na Jumatano ya Majivu kinaishia Jumamosi inayotangulia Jumapili ya Matawi. Ni siku 40 hizo, na tutapofikia Jumapili ya Matawi tukimshangilia Mwokozi wetu kama vile wana wa Israeli walivyofanya wakati alipoingia mjini Yerusalemu akitokea Pasifage na akashangiliwa kwa nguvu nyingi. Basi na sisi tunapoadhimisha hiyo sikukuu ya Matawi, huwa ni sikukuu ya shangwe, shangwe ambalo ni kweli ni la muda mfupi, kwa sababu baada ya pale tunaingia juma la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na wazee wa kanisa, mababa wa kanisa, kianzia na mitume wamezungumzia na kutualika katika kumrudia Mwenyezi Mungu. Na hata siku hii ya leo tumesikia waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura hiyo ya 5 ambayo imekwenda tangu mstari wa 20 mpaka sura ya 6 mstari wa 2, kwamba mwaliko kwetu sisi ni kutambua kwamba Kristo Yesu, sisi tu wajumbe, kila mmoja wenu ni mjumbe wa Kristo Yesu. Anaalikwa kumtangaza Kristo Yesu na anaalikwa vile vile kumkiri Kristo Yesu kwa kinywa chake mwenyewe, na kwamba sisi wenyewe tunapashwa kupatanishwa na Kristo Yesu, tukijipatanisha sisi kwa sisi. Na ndiyo lengo na shabaha ya kipindi cha Kwaresma, tukitafuta mapatano na Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo jambo ambalo tunapaswa kulifanya, na ndiyo maana kipindi chote hiki cha siku 40 ni mwaliko huo. Mwaliko huo tunaofananisha na mwaliko ule ambao Mwenyezi Mungu alipowatoa wana wa Israeli utumwani Misri, walipaswa kuishi, na waliuishi kwa muda wa miaka 40. Sio siku 40, miaka 40. Kwa sababu walikuwa wakengeufu, hawazingatii yale maagizo ya Mwenyezi Mungu, na hivi safari ambayo ingeliwachukua siku chache sana, hata kama walikuwa wanatembea kwa mguu, ilibidi wabaki wanazunguka humo, wanasahihishwa, wamrudie Mwenyezi Mungu, lakini wao wanafanya vivyo sivyo, na ikawachukua miaka 40 mpaka mzee Musa akawa amefariki bila kuonja ile nchi takatifu iliyokuwa inatiririka maziwa na asali, na badala yake basi Joshua ndiye akaongoza kundi hilo kwenda mpaka nchi ya ahadi. Na yeye hakuwa na urahisi Mpaka ikafika siku moja akawaitisha wazee, akasema, mbona hamko watiifu kwa Mwenyezi Mungu? Mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana, tutamtii Bwana. Na waliposikia hilo, na wao wakasema kwamba na sisi vile vile tutamtii Bwana Mungu wetu. Kipindi hiki cha Kwaresma, kama maaskofu wenu, kama viongozi wenu, tumependa zamu hii kushiriki nanyi na kuwashirikisha ujumbe mahususi au kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inatualika kutoka Zaburi ya 95 ambayo ni maneno nukuu niliyoanza nayo kwamba msifanye migumu mioyo yenu, msikieni sauti ya Bwana. Na ujumbe wetu umo katika kitabu hiki ambacho tumekitoa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ina sura 4 kamili, kuna utangulizi, kuna na hitimisho vile vile. Na katika sura hizi 4 tumependa kuchunguza na kueleza maeneo ambapo Mwenyezi Mungu anatualika tangu manabii wa mwanzo, anatualika kumrudia Mwenyezi Mungu, kuisikia sauti yake na kuifuata. Na sauti ya Mwenyezi Mungu inatualika siku zote kubadilika. Ndivyo ilivyo katika Agano la Kale, na ndivyo vile vile tunaona hata nyakati za Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe baada ya mfungo wake wa siku 40 na alipoanza maisha yake ya hadhara, alivyotutaka tuishi na kuenenda, akisema kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili, au tubuni na kuiamini habari njema. Ndiyo mwaliko anaotupatia katika Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 15. Mwaliko ambao Bwana wetu Yesu Kristo alitupatia sisi wenyewe ili tuweze kumfuata na kutimiza yale ambayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya hapo, tunajua kwamba alikuwepo nabii wa mwisho ambaye ni Mtakatifu Yohane Mbatizaji, ambaye yeye alikuwa anaishi nyikani akijilisha kwa masega ya nyuki pamoja na akila masega ya nyuki pamoja na panzi. Naye anatuambia kwamba yeye ni sauti inayolia nyikani ikitualika tutayarishe mapito ya Bwana. Alikuwa anaandaa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa watu kadha wa kadha walikuwa wanamfuata kule jangwani karibu na mto Yordani, ambapo alikuwa anabatiza ubatizo wa toba, na watu kadha wa kadha wakawa wanamuuliza alipoambia kwamba watubu dhambi zao, akawauliza sasa tufanye nini? Wengine wakaelezwa kwamba basi mhakikishe kwamba kama una nguo mbili mpatie yule aliyemhitaji nguo nyingine, na yeye avae kama wewe, Wengine wakamuuliza, na sisi je, tufanye nini? Sema, kama una chakula cha ziada, hebu mshirikishe na mwenzio. Na tunaambiwa hata watoza ushuru walikwenda kumuuliza, tufanye nini Bwana? Akasema, msitoze zaidi ya kile kinachotakiwa, kilichokadiriwa kutozwa. Na hata na maaskari vile vile walimwendea na kumuuliza, na sisi je, tufanye nini? Akasema, msichukue kitu cha mtu na wala msifanye ajizi yoyote. Kwa hivi ukawa ni mwaliko ambao walitoa nabii huyu, nabii wa mwisho, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, akatayarisha ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuwaalika watu watubu dhambi zao. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho kinamwalika kila mmoja wetu katika nafasi aliyonayo, katika hali yake ya maisha, atende yale yaliyo mapashwa yake, katika akijua na kutambua kwamba yeye ameumbwa katika mfano wa Mwenyezi Mungu, kama vile wenzake binadamu wenzake wote walioumbwa katika mfano huo. Na hivi ni muhimu kutendeana yaliyo mema, kutendeana yaliyo mazuri. Tunayo tabia moja ambayo si nzuri sana ya kujilinganisha. Ni kweli mimi ni mkosefu, lakini siko mkosefu kama fulani. Dhambi za fulani zinanuka, lakini mimi walao ni ahueni, ahueni. Hii siyo namna ya kuishi mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kujaribu kujipimia kipimo ambacho tunafikiri kwamba kinaridhisha na kinaturidhisha, na pengine tukijidanganya kwamba tunapata amani katika kuishi tukijilinganisha na watu wengine. Lakini mbaya zaidi ni ile hali ambayo mtu anabaki kwa kujua kikweli kabisa kwamba hali yake, mahusiano yake na Mwenyezi Mungu si mazuri, mahusiano yake na watu wengine basi, akianzia nyumbani mwake si mazuri, akianzia katika familia yake si mazuri, alafu anadumu katika hali ile ile. Kipindi cha Kwaresma kinatualika kufanya mambo kadhaa. Mosi na muhimu kabisa ni kuungama dhambi zetu, lakini hatuwezi kuungama dhambi zetu pasipo maandalizi. Ndio maana tunaalikwa kusali. Kusali ni kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kusali ni kumsikiliza Mwenyezi Mungu anayezungumza nasi katika dhamiri zetu, na pale tunaonyeshwa katika dhamiri yetu na tuambia kwamba hili umetenda ni baya, hili umelitenda ni zuri. Ndiyo sauti ya Mwenyezi Mungu ambayo aliweka ndani ya mioyo yetu, dhamiri yetu. Na pale tunayebutua dhamiri yetu kwa kutoona makosa yetu sisi wenyewe na badala yake kujilinganisha na watu wengine, ndio hapo tunafikia mahali ambapo hatuwezi tena kuona hata umuhimu wa kwenda kuungama dhambi hizo ambazo tunaziona bayana kabisa katika maisha na mwenendo wetu, na tukaribia tu na kujilinganisha na wengine kwamba mimi ni ahueni kuliko fulani alivyo. Lakini Tunaposali kama tulivyoambiwa katika Injili ya leo, unaposali unazungumza na Mungu wako, na yeye anayeona sirini basi ataipokea hiyo sala yako pale anapoona kwamba ni sadiki, sala ambayo inaonyesha kutubu, juto kamili na nia ya kutaka kuungama dhambi hizo ambazo tumezitenda. Hali kadhalika, hata kama unatoa vitu, pengine unavitoa kwa ajili ya kujionyesha, hiyo nayo si namna nzuri ya kufanya. Na unapofunga basi usifanye hivyo vile vile kwa ajili ya kujionyesha. Ufunge kwa sababu unaona na unatambua kwamba ndiyo njia inayokusaidia kuonyesha majuto yako kwa dhambi ambazo umezitenda au unazitenda, na hivi kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale mapungufu na hasa kwa dhambi zile ambazo umezitenda, ili kurudia uhusiano wa kurejesha ule utakaso ambao tunaupata tangu neema ya utakaso tuliyoipata tangu tulipobatizwa na tunapoendelea kupokea sakramenti nyingine. Na ya pili, pamoja na kusali, tuwe tayari kupokea sakramenti husika. Kwa maana katika kipindi hiki vile vile tunatayarisha wabatizwa wetu, kutayarisha ambao wanabatizwa usiku wa Pasaka, ili tuwaandae kusudi waweze kupokea neema hiyo ya utakaso inayoanza na sakramenti ya ubatizo, sakramenti inayotufungulia sakramenti nyinginezo, ikiwa ni pamoja na sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya komunio ya kwanza. Na tukisha pata sakramenti ya kipaimara, basi ni ufunguo unaotufungulia kwa kuchagua aina ya maisha ambayo tutapenda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Pengine maisha ya unyumba kama mume na mke, kwa ndoa iliyobarikiwa kanisani kabisa na mibaraka yote. Alafu kwa sababu sisi hatuko wakamilifu, inatokea kwamba tunakosea, tunatenda dhambi. Kwa hiyo tukaungame dhambi zetu kwa wakati, na kadri tunavyoungama mapema zaidi, ndivyo hivyo tunavyopata baraka zaidi. Na tujilishe kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ambayo ni chakula cha njiani kinachotusindikiza mpaka tufikie kwenye hatima ya maisha yetu ambayo ni muungano kamili na Mwenyezi Mungu. Ndio jambo ambalo tunapaswa kufanya, na tusisahau kamwe kuomba kila inapowezekana, pale tunapokuwa hali za afya zetu si nzuri, kuwaagiza jamaa au jamaa wenyewe kutambua kwamba huyu sasa anahitaji msaada wa pekee, msaada wa padre, ili aweze kuhama ulimwengu huu na apate muungano kamili na yule aliye Mungu Baba yetu. Kwa hivi tunahitaji kupata sakramenti ya komunio pamba, tunahitaji kupata mpako wa wagonjwa. Nashukuru kwamba baadhi ya ambao wamekuwa nasi katika siku hizi za karibuni kweli waliweza kupata sakramenti hizo husika. Ni muhimu sana, na tunahitaji padre kwa ukaribu zaidi pale ambapo afya zetu zinatuhuru, kwa sababu hatuko wakamilifu, na hivi kumwomba atusaidie kuweza kuondokana na yale ambayo yanaweza kututenga na Mwenyezi Mungu. Mwisho, ningependa kunukuu mambo mawili katika ibada hii ya leo ambapo tunaanza mfungo wetu wa Kwaresma. Moja ni kuhusu sakramenti ya kitubio ambayo mtakaopata kitabu hiki inapatikana kwenye namba ya 77 mstari wa 30, sura ukurasa wa 37. Yesu aliweka sakramenti ya kitubio au upatanisho kusudi tunayo yakosea tuwe tunayafuta na kuanza upya, kiasi hiki kwamba siku ya mwisho hata ikija ghafla isitukute tumesimamia mguu wa kushoto. Kwa maana hii, kati ya maneno ya Mungu tunayoalikwa kuyasikia leo ni kufanya toba pasipo kuvutavuta miguu. Mzee Yoshua bin Sira anatuambia katika sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 7. Nimetenda dhambi lakini nimepata balaa gani? Usitegemee kupata msamaha hata kuongeza dhambi juu ya dhambi. Usiseme huruma yake ni kubwa, yeye atanisamehe dhambi zangu nyingi. Kumbuka, yeye ana huruma na ghadhabu na hasira yake huwakumba wenye dhambi. Usichelewe kumrudia Bwana, wala usigairishe kurudi siku hata siku, maana ghadhabu ya Bwana itakuwakia ghafla, na wakati wa hukumu utaangamia. Halafu mahali pengine anasema katika kitabu hiki cha Yoshua bin Sira sura ya 21 ambayo imo katika namba 78 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mwanangu, je, umetenda dhambi? Usitende tena, lakini omba msamaha kwa yale uliyotenda. Ikimbie dhambi kama umkimbia nyoka, maana ukimsogelea nyoka utaumwa. Meno ya dhambi ni kama simba. Dhambi hufisha maisha ya watu. Uvunjaji sheria ni kama panga kali kuwili, ukimjeruhi mtu hawezi kutibiwa na kupona. Mwisho wa kunukuu. Basi ndugu zangu, napenda niwatakieni siku kipindi hiki cha Kwaresma kiwe ni mwanzo mpya wa mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu na mahusiano yetu kati yetu sisi wenyewe, tukijibidisha na kubidishana kumwendea Mwenyezi Mungu, kuongeza bidii katika sala zetu, kupokea sakramenti husika kwa wakati, na hasa hasa sakramenti ya upatanisho iliyo sababu na msingi wa kipindi chetu cha Kwaresima tunapofanya mapatano na Mwenyezi Mungu ili siku ya Pasaka iweze kufufuka pamoja na Kristo Yesu, na hivi tuweze kushika njia ya kuweza kuendea ukamilifu zaidi na hatimaye kushiriki kuwepo pale ambapo Kristo mwenyewe yupo katika uzima wa milele, kama anavyotuambia katika Injili ya Yohane sura ya 14, nataka nilipo na ninyi muwepo. Neema na amani ya Mungu iwe mwenu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana, tunatoa sadaka hii ya kuanzia Kwaresima na kukuomba uzishinde tamaa mbaya kwa matendo ya kitubio na mapendo, nasi tukishatakaswa dhambi tuwe na ibada ya kuadhimisha mateso yake mwanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, kazi enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. Bwana kweli mtakatifu ni chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uzitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yalipotolewa mwenyewe kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo Ee Bwana, tunakuadhimisha ukumbusho wa kifo na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na Baba Askofu wetu Mkuu Paulo Ruzoka na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Teresia mtoto Yesu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema Amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi na wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, ambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako ujalie amani na mmoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama huyu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao wote wanaoitwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Mwenye kutafakari sheria ya Bwana mchana na usiku atazaa matunda yake kwa majira yake. Tuombe. Ee Bwana, sakramenti tulizozipokea zituletee shime yako, ili kufunga kwetu kukupendeze na kutupatie nasi dawa ya kutuponya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuketi. Ekaristi Takatifu, chemichemi ya uzima wetu. Matangazo machache na taarifa. La kwanza, kwa niaba yenu nyote, napenda kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka wa jimbo letu kuu la Tabora kwa kutuendeshea na kusali pamoja nasi hii siku ya pekee kabisa ya Jumatano ya Majivu. Lakini kwa namna ya pekee napenda vile vile nimshukuru kwa mafundisho yake mazuri ya kina aliyotafakari juu ya kipindi hiki cha neema na baraka cha Kwaresma, lakini vile vile na kutupitisha juu ya ujumbe wa mababa maaskofu na vile vile tafakari kwa masomo ya leo. Asante sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Naomba tumpigie makofi. Ujumbe aliyougusia wa mababa maaskofu wanaotoa kila mwaka ni ujumbe wa Kwaresma mwaka 2021. Kijitabu chake ni hiki hapa nilichokishika. Na dhamira kuu ni kwamba ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kutoka Zaburi ya 95 mstari wa 7 mpaka wa 8. Kijitabu hiki ni bei rahisi kabisa na ni kizuri kupata ujumbe huu. Kinapatikana ofisi ya parokia kwa shilingi 2500, lakini vile vile kinapatikana duka la TMP bei hiyo ya shilingi 2500. Kumbe jitahidi upate nakala yako, na tutajitahidi kwenye misa zinapokuwa zinaisha kama sasa hivi tutakuwa tuna vijana wanapita pita, pata nakala yako, utapata hazina ambayo ni nzuri sana katika maisha yako, lakini kwa namna ya pekee katika kipindi hiki cha Kwaresma. La pili, tumepata mgeni muumini mwenzetu ambaye amekuja kusali pamoja nasi, naye si mwingine ni Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi Tanzania. Karibu sana kwa kuja kusali pamoja nasi. Asanteni sana. Basi tunashukuru sana kwa unyenyekevu wako wa kuja kusali nasi. Umekuja kimya kimya, pengine wengine wangelikuwa na ving'ora vingi sana na nini, lakini kwa unyenyekevu na imani yako, karibu sana. Ili kanisa la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, kanisa la Askofu, na tumefurahi kuwa nawe. Karibu sana Tabora, asante sana. La tatu ni kwamba kesho siku ya Alhamisi saa 9:30 mchana tutakuwa na sakramenti ya kitubio hapa tulipo hapa. Itaanza saa 9:30 mchana kwa mafundisho mafupi ya kusaidia kutafakari dhambi na kuingiza kwenye kipindi cha Kwaresma, na baada ya hapo tutaanza maungamo. Tutakuwa mapadre wa kutosha, bila shaka mapadre wanne, kusudi upate nafasi ya kuwa huru kuungama kwa padre yote yule, lakini vile vile kuweza kutunza muda. Na baada ya maungamo hayo tutakuwa na misa takatifu, bila shaka saa 11 misa takatifu. Tutaona tutakavyokuwa tunaenda, lakini misa itakuwa saa 11 jioni. Kumbe kama kawaida, kesho saa 12:30 asubuhi kuna misa, saa 6:30 mchana kuna misa. Kwa wale ambao ni wageni, tangu mwaka jana tulianzisha misa saa 6:30 mchana kila siku, na kipindi hiki cha neema na baraka cha Kwaresma, amesikia mahubiri ya Baba Askofu Mkuu kwamba tuongeze moyo wa kusali na kutenda mema na kujinyima na kufunga. Ni nafasi ya pekee. Na hii misa ya mchana kimsingi tunawalenga Wale watu ambao pengine ni vigumu au ni mbali kidogo kusali misa ya saa 12:30 asubuhi, lakini wengine ambao ni wafanyakazi mko hapa, wengine wafanya biashara mko hapa karibu karibu, ni vema ukafunga biashara yako kwa nusu saa, au ukafunga pale umepata muda wa ofisi, muda wa chakula, ukaja kusali. Baraka utakazozipata zitakuwa ni kubwa mno. Pengine huwa mnapata vishawishi, hasa ninyi wafanyabiashara, unasema nikitoka hii nusu saa nitapoteza pesa yangu, labda mteja anaweza akaja. Lakini Mungu ana namna yake. Unaweza ukafungua duka hata masaa mawili lakini usipate mteja. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu na tumrudie hasa katika kipindi hiki cha neema na baraka. Niwatakie jioni njema na Mwenyezi Mungu awabariki katika yale yote mema mnayoyatenda. Karibu Mhashamu Baba Askofu Mkuu uweze kutufungia misa yetu ya Kama Una Neno. Karibuni sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Tumsifu Yesu Kristo.
Inamishe vichwa vyetu kwa baraka na tuanzishia kipindi hiki cha Kwaresima. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa rehema, ambaye amewapeni mfano wa mapendo kwa mateso ya mwanaye pekee, awajalie ili kwa kumtumikia Mungu na watu mpokee zawadi isiyo na kifani ya baraka yake. Ninyi mnaoamini kwamba kwa kifo chake amewatwisha na kifo cha milele, mjaliwe zawadi ya uzima wa milele. Kwa vile mnafuata mfano wa unyenyekevu wake, mjaliwe kushiriki ufufuko wake. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ni kwa jina la Bwana. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashuke na kukaa nanyi daima.